Kuna kitu nataka niwaambie, lakini in case ukibisha bisha kwa fact, niletee picha kama hivi hii na hii na hii. Mimi hapa mnaponiona jamani, sijawahi kupeana mautamu. Usichana wangu nimeutunza kwa sababu haya mambo ni ya ndoa. Mimi sio mwanandoa, kwa nini nifanye dhambi kama hiyo? Unajua kuzinzi ni dhambi.
Ni dhambi kubwa sana.
Ni dhambi kubwa sana. Kwa unaona, ngoja kwanza nijitunze kwa sababu hii ni umeambiwa tendo la ndoa sio la mahusiano ya kipumbavu. Yes, tendo la ndoa. Kwa hiyo inabidi ujitunze. Lakini regardless of mimi kujitunza, bado nilikuwa sina uhakika sana na afya yangu. Nikasema ngoja niende kwenye kituo cha afya nikapate kujua afya yangu, maana unajua magonjwa haya kama maukimwi yanaambukizwa kwa njia nyingi. Nilienda kwenye kituo cha huduma ya afya. Ndio nilikuwa na wasiwasi sana, lakini nilipimwa bwana, nikaambia yule mtu wa huduma kwamba naomba unipatie vipimo vingine vya ziada ili siku nikiamua kupeana mautamu, nikiamua kunjunjana na huyo mtu kumbariki, maana by the way itakuwa honeymoon. Yaani hapo katikati No, not me.
No. Yes.
Ah, I can't.
Church girl.
Church girl. No, ushaona church girl anadinyana?
No.
Kwa hiyo nikasema nitajitunza na nikamwambia yule mama mtoa huduma kwamba nipatie vipimo. Kwa hiyo alipatia vipimo hivi. Kwa hiyo siku nikiamua kumbariki huyo kijana siku ya honeymoon, nitaambia bwana jipime kwanza, maana sisi pia tuaminiani sana, lakini for now usichana wangu ninao. Kama unahisi unataka kunitongoza ili utumie usichana wangu, umenikosa. This is still marriage. No. Thank you. Kwa hiyo vijana wenzangu, make sure unapima. Unakuta mtu sio ana usichana wala hana uvulana, lakini anahisi kwamba yuko salama.
And yuko confidence.
Yuko Kabisa.
Yuko confident.
Hauko salama, hauko salama. Mambo ni mengi. Usipime watu kwa macho, utakufa vibaya wewe na kuonea huruma wewe. Hey, utakufa. Kwa hiyo hakikisha unapima. Mimi na vipimo vyangu hivi free of charge, hata sio gharama. Hivi vya ukimwi hivi vimefungwa.